Uwanja full house. Uwanja full house. Kocha aondoke. Kocha hatufai.
Mnaangalia wiki za Yanga tu. Acheni hizo.
Mfumo mbovu.
Acheni hizo. Mnakwenda Serious kweli hakuna.
Mfumo mbovu.
Hakuna bwana.
Mnaangalia wiki za Yanga. Alafu tunaanza kuzungumza. Basi. Nani? Wewe mwanachama. Wewe mwanachama.
Ndio mwanachama.
Toa kadi. Toa kadi. Shika kadi ya nani? Mimi kadi hapa. Mimi kadi yangu hapa. Mimi kadi yangu hapa.
Tembea nayo.
Kadi yangu hapa. Nini?
Tembea nayo.
Acha kuwahoji hawa wapumbavu. Kadi yangu hapa, si ndio?
Acha tuongee na wewe basi.
Acha. Hakuna kuhoji yoyote.
Tuongee na wewe.
Hakuna kuhoji mtu yoyote. Nini?
Tuongee na wewe.
Kitu gani?
Tuongee na wewe.
Nini?
Tuongee Geukia kamera.
Shida nini? Wewe umeangalia mpira.
Geukia kamera.
Kwa hiyo basi achana nayo.
Shida nini siku Shida nini?
Achana na maswala hayo. Nendeni kule.
Nataka tukusikie wewe mwanachama unasemaje? Kuna sare, kufungwa na kufungwa. Ni moja ya matokeo tuliopewa. Hatujapata matokeo ambayo tulitarajia. Tatizo ni nini?
Tumepoteza mara ngapi?
Wewe kama mwanachama umeona mechi.
Tumepoteza mara
Wewe si mwanachama umeona mechi. Ndio tuambie sasa.
Viongozi wanafuatilia hizi interview
Viongozi
Ndio tuambie wapi wewe umeona mechi.
wataona kwamba fulani.
Viongozi
Wewe tuambie wewe wapi umeona.
mpira.
Ndio tuambie sasa.
Una matokeo matatu.
Hayo matatu tuambie sasa.
Fungwa, kushinda na draw.
Sisi ndo tunataka hayo.
That's all. Biashara imeisha.
Viongozi inabidi wajue wapi wafanyie kazi.
Hakuna lawama, hakuna lawama. Huu ni mpira.
Kwa lawama apewe nani kwa matokeo ya leo?
Huu ni mpira. Hakuna mtu wa kupewa lawama.
Furaha ndio kitakachokuliza.
Hakuna mtu wa kupewa lawama. Sio mnakwenda mnahoji watu wapumbavu.
Lakini mbona mna panic sana ndo, lakini matokeo kama mnaamini mpira matokeo matatu, na kwa nini una panic?
Haya ni matokeo ya Haya ni matokeo ya mpira.
Ni haki yake kuongea, lakini
Basi tuambizane tatizo liko wapi?
Watu nisikilize, watu wanavalishwa jezi za yani mtu ni Simba sawa, anavalishwa jezi ya Yanga, anakuja anaanza kutukana watu. Sisi ndio hatutaki.
Ili mtu aongee kwanza taratibu, ili mtu aongee lazima awe mwanachama au shabiki.
Nisikilize.
Ili mtu aongee kwanza awe mwanachama au shabiki.
Mpira matokeo
Mpira wa matokeo matatu, ili mtu aongee mwanachama au shabiki.
Nafasi niongee.
Ili mtu aongee kwanza.
Naomba nafasi ya kuongea. Kuna watu wanavalishwa jezi wanakuja kutukana watu. Sisi ndio vitu hatuvitaki.
Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwahoji wanachama, mashabiki tunapaswa kuhoji wanachama.
Wazungumzie mpira.
Swali ni hivi, sisi tunapaswa kuwahoji wanachama tu, sio mashabiki.
Mnatakiwa mtuhoji sisi kama mashabiki sawa, lakini kinachotakiwa sio mnakuja kwanza kocha afukuzwe, afukuzwe, unamlipa mshahara? Nani anamlipa mshahara?
Okay, wewe ni mwanachama na umeiona mechi.
Yes.
Tatizo liko wapi kiufundi?
Football kuna siku kazini, kuna siku kazi inakuwa mbaya, kuna siku mpira unakuwa mzuri na kuna siku mpira unakataa. Leo mpira umekataa kwetu, sio umetukataa. Hicho ndicho kuongea.
Kilichopatikana mlikitarajia kwa
Hatukukitarajia. Shabiki anakuja uwanjani na matokeo, sio, ila mpira una matokeo yake. Sawa, leo mpira umekataa kwa upande wetu. Kwa nini useme kocha aondoke? Wewe unamlipa mshahara bei gani?
Lengo la mpira ni matokeo yawe Wanakuja uwanjani hawatarajii
Ni matokeo yawe mazuri. Lakini mpira ndio uko hivyo. Kama mpira kila tukio ukienda upate goli, manake mechi ingekuonyesha magoli 50. Makosa ndio yanafanya mpira ufanyeje? Uwe hivyo na matokeo yake.
Na kutokana na matokeo haya sasa ambayo mmeyapata, labda ushauri wako nini kwa klabu ya Young Africans?
Kwa klabu ya Yanga, tukae chini tujipange upya. Mashindano ndio yashakwisha. Tukae chini tujipange, mwakani tuanze vizuri.
Changamoto ambayo iona mpaka leo Young Africans kushindwa kupata bao dhidi ya MC Alger.
Changamoto niona wametuzidi, wenzetu wametuzidi. Wenzetu kiwango chao kikubwa wametuzidi, wametufunga kwao 2-2. Huku wamekuja wametoa sare. Mwaka jana sio uliona kilichotokea? Walitufunga hapa goli moja. Walienda kwao tukapata moja, wakatutoa tena. Wale wana bahati na sisi kwenye matokeo. Huo ndio mpira.
Mechi ya leo imeamuliwa na bahati au imeamuliwa na quality?
Matokeo, si walipata matokeo goli 2-2. Leo si wamekuja wamepata 2-2. Na wao ndio watakuwa kwamba mmoja akishinda, yani ndio anafuzu. Wao wakipata sare wanafuzu. Sisi tumeshindwa kushinda.
Kwa hiyo tuseme kalkuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Yes, kalkuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Kwa upande wako matokeo yako fair?
Sio kidogo sana. Si mpira. Yanga si unanifurahisha kila siku. Umeona tattoo hii? Kwa sababu timu yangu inanifurahisha. Umeona hii? Mimi mwili mzima ni Yanga. Siku nikifurahi na furahi, siku nikikasirika naondoka taratibu naenda kulala. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo kwa kumalizia tuseme kwamba leo hakukuwa na changamoto kwa upande mwingine wote isipokuwa ni
Changamoto haikuwepo kwenye Yanga, kilichotokea sisi tumeshindwa kupata matokeo, full stop.
Shukrani sana.
Asante.